Pamoja na wakufunzi wenyewe. Kwa hiyo ni matarajio yangu kanuni hii sioni kama tunakuja kuibadilisha, kwa sababu wadau wakubwa wenyewe mpaka tunafunga dirisha hakuna hata mmoja ambaye ametuandikia kuonyesha kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko katika kanuni zinazozungumzia waamuzi, kamati pamoja na wakufunzi wenyewe. Nikirudi kwenye hoja ya msingi, kanuni ya 39(1) kwenye kanuni za NBC kama nilivyotangulia kusema inazungumzia idadi ya waamuzi. Kanuni hii inasema katika ligi kuu ya NBC tutakuwa na waamuzi 24, tutakuwa na waamuzi wasaidizi 40. Nimekuwa katibu wa kamati ya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kamati ya saa 72. Inapokuja kesi ya uamuzi kuna neno waga liachi kuzungumzwa. Bahati nzuri mkufunzi hapa Leslie Liunda amekuwa mjumbe muda mrefu sana kwenye ile kamati mpaka hapa alipopangiwa majukumu mengine, lakini atakuwa shahidi wa hili ambalo nataka nilizungumze, ambayo ni sifa tena nyingine kwa mwamuzi wa 2022 2023. Hakuna kesi ya uamuzi ambayo inakuja kwenye kamati wajumbe wanapoanza kujadili kusiwepo na neno positioning. Kwamba embu replay, position ya huyu mwamuzi haikuwa rafiki, ndio maana hakuweza kuona vizuri ili tukio. Yaani hakuna kesi ya mwamuzi inakuja kwenye kamati neno positioning, yani wajumbe wasilizungumze. Leslie, naongopa. Kwa hiyo inanipa picha mimi kama mtendaji, miongoni mwa makosa mengi ambayo yanafanywa na waamuzi, yani wanakuwa kwenye wrong position. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa niaba sasa ya kamati, kwa sababu hii imetoka kwenye kamati, naomba utuletee mwamuzi ambaye positioning, ni imani yangu wakufunzi pale, Mkongo, ndugu yangu pale, Sudi Abdi, nani pale dadangu, nafikiri Kudra, nafikiri mnanielewa vizuri. Jamani, mimi ndo katibu, mimi ndo mchukua minutes wa kamati. Positioning limekuwa ni neno ambalo kila kesi ya mwamuzi ikija, mwamuzi alikuwa mbali. Unajua hii ilikuwa counter, kwa hiyo mwamuzi akashindwa kuendana na kasi. Ushatufelisha tayari, tushatukanwa kwenye mitandao. Kwa hiyo mwenyekiti, positioning. Sifa ya tatu, judgment. Kuna waamuzi wana vigugumizi, na pale kwenye kigugumizi pale kwenye kigugumizi pale ndo watu wanapita hapo hapo. Integrity, positioning, judgment. Mwamuzi lazima uwe na maamuzi. Tumekupa jukumu la kuamua kesi. Usianze tena kutazama jukwaa. Yaani wewe una filimbi unaanza kutazama jukwaa. Unatazama upande wa kushoto, unatazama upande wa kulia. Hapana, hatuhitaji mwamuzi wa aina hiyo. Tunahitaji mwamuzi ambaye tukio limetokea kama kanuni zenu sijui ni sheria zenu zinavyozungumza, ndani ya sekunde 6 wewe umeshafanya maamuzi. Communication, mawasiliano. Unaona mwamuzi limetokea tukio, ana uhakika. Okay, kama una uhakika, na ndio maana tuna wasaidizi. Tuna msaidizi namba 1, tuna msaidizi namba 2. Usifanye maamuzi kama una uhakika. Wasiliana na namba 1, itategemea na position ya tukio lililotokea. Kama tukio linamuhusu line namba 1, nenda kwa line namba 1. Lakini sasa hivi kuna zile communication tools zipo, ongea naye. Manake kuna tabia ya malaini wengine, ukienda anaona oh, ananiuzia kesi huyu. Wapo. Na hiyo kuna incidents zishatokea, anakukataa kabisa. Anakukataa. Kule kukukataa unachanganyikiwa, unafanya maamuzi ambayo ndio maana tumeweka communication tools. Nafikiri Zipo za kutosha? Kama hazipo za kutosha tuongeze mwenyekiti. Tuongeze. Sawa. Mawasiliano ni kitu muhimu sana. Katika kila jambo mawasiliano ni kitu cha msingi sana. Saa nyingine unakaa kwenye kamati pale, kwa sababu tuna video hizo, jambo linajadiliwa, lakini wajumbe wanasema hawa waamuzi hawakuwasiliana tu, yaani hawakuwa na sababu yoyote ya kutokufanya maamuzi katika hili. Lakini ukitazama msingi wake, mawasiliano yalikuwa dhaifu. Mwisho wa siku mijadala wiki nzima, mwisho wa siku mnaonekana kwamba hamkufanya kama ambavyo sheria 17 zinavyotakiwa kufanya. Lakini ukitazama msingi wake, mmeshindwa kuwasiliana vizuri, mmeshindwa kuwasiliana kwa weledi. Mwisho wa siku inabaki hiyo sintofahamu. Consistency. Consistency. Kosa la aina hiyo hiyo umetoa nyekundu, kosa hilo hilo umetoa njano, kosa hilo hilo umemuonya mchezaji. Wazungu wanasema una provoke mashabiki, kwa sababu mashabiki wako uwanjani katika dakika 90, matukio yote hayo wameyaona. Na mashabiki wa mpira niwaambie neno moja, yaani wanajua sheria kuliko hata sisi ama nyinyi waamuzi mnavyozijua. Kwa hiyo mwamuzi ukishakosa consistency, yani ni hatari. Ni hatari. Na ndio maana unaona katika kila kikao cha kamati ya usimamizi na uendeshaji kikikaa, hakuna klabu ambayo itakosa kuadhibiwa kwa mashabiki wake kurusha chupa uwanjani ama kurusha mawe ama kurusha. Tumefuatilia, yani msingi wake mkubwa, sababu kubwa ya msingi ni waamuzi wanakosa consistency. Kosa hilo hilo kwa timu A ikatoa njano, kosa hilo hilo kwa timu B ikatoa nyekundu, kosa hilo hilo kwa timu A ikamuonya, kosa hilo hilo kwa timu B. Courage. Sifa nyingine mwenyekiti, courage, ujasiri. Mwamuzi, hakimu, jaji lazima uwe jasiri, na ndio tunakupima. Yani mwamuzi mzuri, mwamuzi bora, unampima katika level yake ya ujasiri. Kuna waamuzi wameclaim humu kwamba dakika 94 haitoki penalti. Uongo mwenyekiti? Au dakika ya kwanza unatoaje penalti dakika ya kwanza? Nakosa courage. Na huwezi kuwa mwamuzi kwa sababu mwamuzi ni kiongozi. Sifa ya kwanza ya kiongozi ni courage. Yaani kiongozi lazima uwe jasiri. Yaani wale unaowaongoza wanatakiwa wakufate wewe, sio wewe uwafate unaowaongoza. Always. Katika mazingira magumu, katika mazingira ambayo unaona kwamba natakiwa nisimame kama kiongozi, lazima uwe na ujasiri. Kwa hiyo waamuzi, miongoni mwa sifa kubwa ambazo mnatakiwa muwe nazo pale mtakapokuwa mmepewa majukumu yenu, lazima muwe majasiri. Penati inatoka dakika yoyote jamani. Penati inatoka dakika yoyote, hata dakika ya 107 kwenye extra time penati inatoka. Dakika ya kwanza, dakika 20, dakika 25. Kadi nyekundu alikadhalika pia. Usimtazame huyu kwamba ndio star wa timu. Bwana, huyu si nikimtoa huyu kweli mimi mwezi mzima kweli mimi nitakuwa na amani? Hapana. Kama ana deserve kupata nyekundu, mpe nyekundu. Kama ana deserve kupata njano, mpe njano. Kama ana deserve kumuonya, muonye. Kama timu ina deserve kupata penati, mpe penati. Kwa hiyo ujasiri ni sifa ya kiongozi, na mwamuzi wewe ni kiongozi, kwa sababu fikiria mechi ya Simba na Yanga ina full capacity uwanja wa Benjamin Mkapa watu 60,000, wewe upo katikati watu 60,000 plus wachezaji 22, wote wanakutii wewe, Tafsiri yake wewe ni kiongozi. Hata kama hutaki uongozi, yani tafsiri yake ni kwamba una sifa, una qualities zote za uongozi. Sasa huwezi kuwa kiongozi ambaye sio jasiri. Lakini sifa ya mwisho lazima tumie common sense. Yeah. Kwa hiyo haya ni ya kamati, lakini nilipenda waamuzi wayasikie. Yeah, ni imani yangu kwenye mafunzo yenu hivi vitu vyote vipo. Yeah, kwa sababu unakuwaje mwamuzi positioning, unakuwaje mwamuzi integrity yako ya ovyo, unakuwaje mwamuzi huwezi kuamua, unakuwaje mwamuzi huwezi kuwasiliana, unakuwaje mwamuzi huna consistency, unakuwaje mwamuzi huna courage, unakuwaje mwamuzi ambaye hutumii common sense unapokuwa umepewa jukumu la kutafsiri sheria 17. Ni imani yangu wakufunzi kote humu wanawapitisha, lakini kama mtendaji nimesema nije tukumbushane.